Gilly Bonny Online TV.
Mradi huu umeanza hata kabla ya mimi kuchaguliwa kuwa mbunge, na baadaye hatua nyingine za utekelezaji wake zimefanyika nikiwa tayari mbunge. Na hatua ya sasa mpaka tunavyozungumza mradi huu haujakamilika, ingawa fedha ambazo zilitengwa bilioni 5.57 zimetoka zote na kwamba zimetumika, lakini mradi haufunguliwi. Mradi uko kwenye hatua ya kukwama. Mradi hauonyeshi matumaini ya kwamba ni lini utaanza kufanya kazi kwa thamani ya fedha hiyo. Lakini pili, kutoa ajira nyingi kwa vijana, na tatu, kuongeza mzunguko wa fedha katika jimbo letu la Shinyanga, na nne, katika kufanya hivyo kuifungua Shinyanga kwa wigo wa biashara za kimataifa pia, kwa sababu tunatarajia pia uwanja wetu wa ndege uweze kukamilika, na moja ya bidhaa ambazo tunatarajia kuzisafirisha ni pamoja na nyama kutoka Shinyanga. Sasa kwa msingi huo kuna mambo haya. Kama mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, kimsingi na mimi pia kwa observation hizi nyingi ambazo naziona, sikubaliani na mradi huu. Niseme wazi kabisa, sipepesi macho wala sina urafiki na mtu kwenye kazi na fedha za Watanzania. Sikubaliani na hatua hizi ambazo mpaka sasa fedha zimeshatumika kwa kiwango hicho. Tulitarajia kwamba ziwe kwenye stage ya kufikia karibia kuzindua au kufungua kiwanda, lakini kuna mambo mengi ambazo nayaona kama ni mapungufu. Mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu nina utaalamu huo, nimekuwepo Dodoma pale, mkuu wa wilaya, kuna kiwanda pale cha Tanzania Meat Company, kuna machinjio kubwa pale, wana Dodoma wote walikuwa wanachinja na tunasafirisha mpaka nje ya nchi. Kwa zile stages nazifahamu, nini kinapatikana na kifahamu, na mtakuwa mashahidi kwa mstahiki meya, nimeuliza hata kuna baadhi ya maeneo kwamba hapa mbona kama ukichinja hauwezi ukaona damu itaenda wapi, sehemu ya matumbo. Lakini pia ukiangalia oxidation pond, kama maji hakuna, maeneo ya freezer na chillers unakuta kuziweka kule, manake lazima kuwe na BOQ. Sasa kama kulikuwa kuna BOQ na mpango mzima na ramani nzima ya kiwanda, wakandarasi waliokuja anashindwaje kufikia malengo wakati fedha zote zimetoka? Na wakati hiyo BOQ ndio inakusaidia kuweza kujua gharama. Sasa gharama zimetoka, lakini kiwanda hakijakamilika. Kinachoongezeka ni variation za kila kukicha. Variation sio ya kufanya kitu gani, fedha, variation ya kitu gani, fedha. Sasa zote hizi zinakuja kuwa ni gharama kwa wananchi. Sasa inatupa mashaka pia katika kuona hata thamani pengine ya fedha ambayo imetumika na vitu ambavyo vimenunuliwa, aidha katika ubora na thamani, inaenda kuleta umashaka. Sasa kwa nafasi ya mbunge, mimi ninasema tu ni vizuri sasa viongozi wetu wa serikali, mkuu wa mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, waunde timu maalum pamoja na ngazi nzuri ambazo na hatua nzuri zilizochukuliwa na baraza la madiwani. Najua wameshikwisha kuanza kufanya kazi hiyo, lakini waifanye basi kwa spidi ili iweze kufikia inapoishia na hatua nyingine kubwa ziweze kuchukuliwa ili tujiridhishe, kwa sababu jambo kubwa hapa tunalotaka kuliona ni kwamba kiwanda hiki kianze kufanya kazi, tupate ajira hapa za vijana wengi, na watakuwepo ni vijana, ni wananchi wengi, kwa sababu kutakuwa kazi na ajira kwa watu. Wapo watakaofanya kazi za vibarua, wapo watakaoajiriwa, lakini pia hata wengine wanaofuga mifugo, manake watakuwa na uhakika wa soko. Wanaonunua ng'ombe watakuwa na uhakika wa soko, lakini watakaochukua nyama kusafirisha, magari yatapata fursa pia ya kuweza kupata fedha katika kusafirisha nyama. Sasa hiyo mikwamo yote, manake sisi katika halmashauri tunaona kwamba tunakwama, lakini tukumbuke fedha hizi ni za World Bank, ni fedha ambayo ni ya mkopo, ni halali ya wananchi wa Tanzania, wana Shinyanga na wananchi wote. Lazima fedha hii return on investment ionekane. Hatuwezi tukachukua mkopo alafu tukawa tunalipa mkopo wakati uzalishaji haujaanza. Tunalipa kutoka wapi hiyo fedha? Kwa hiyo hili lazima tuwe na uchungu nalo. Lakini kwa nafasi sasa ya naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, ofisi ya waziri mkuu inahusika na masuala ya sera pia, ambayo nayo pia sisi tunasimamia, ikiwemo sera ambazo zipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani. Kama jambo hili limetajwa na ni sehemu ya sisi kwenda kutekeleza ilani, nalo nalichukua kwa uchungu mkubwa kwenda ofisi ya waziri mkuu, wakati nyinyi mnaendelea na taratibu za halmashauri pamoja na ngazi ya wilaya na mkoa, lazima pia kama taifa tufanye intervention. Nitawasiliana na waziri anayehusika na masuala ya mifugo na uvuvi ili tuweze kuona namna gani bora ya kulisaidia jambo hili lifanyike kwa haraka. Tujiridhishe kama hakuna tatizo, fedha zimetumika kihalali, value for money, then tuendelee kwenye hatua nyingine. Kama kuna mapungufu tujue, tuyaombee fedha ili kiwanda hiki kianze.
Sisi tuna historia Shinyanga hapa ya viwanda kuwa vinakwama. Tuna kiwanda cha nyama pale ambayo ni kiwanda cha nyama pale Old Tanganyika Packers, Old Shinyanga. Tangu miaka ya 70 sijui tumekuwa tumezaliwa tunaikuta hakuna kinachoendelea pale. Sasa hatuwezi kuwa na serikali ya namna hii. Dr. John Joseph Pombe Magufuli hayati ameondoka, moto umekamatwa vile vile na Mama Samia Suluhu Hassan. Hawezi kusikia na kavumilia mambo kama haya. Kwa hiyo lazima Shinyanga sasa tuangalie, tuelekeze macho yetu hapa. Yameshasemwa muda mrefu tangu hata mimi sijawa mbunge. Leo hii tusipochukua hatua, hizi damu zitatumwagikia. Ni wakati wa kuchukua hatua. Kwa hatua ya sasa niseme tu kwanza kama nafasi ya mbunge kwamba kweli kuna vitu sikubaliani navyo, vinahitaji uchunguzi ili tutoe shaka. Lakini kwa nafasi ya naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, tunachelewesha kazi, tunachelewesha ajira, mapato ya serikali na sera ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ambayo ni dhamana ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Hata yeye akisikia hili hatavumilia. Kwa sababu hiyo nalichukua hilo, litaenda kwenye ngazi ya wizara, maelekezo yatatoka. Lakini kwa hatua ya sasa, kwa sababu niwapongeze sana Mheshimiwa Mstahiki Meya na baraza la madiwani kusimamia hili chama, naambiwa viongozi wengi wamekuja hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili wa Zanzibar Balozi Seif amefika hapa. Maelezo haya haya, hatua zikuchukuliwa. Leo amekuwa mstaafu. Lakini amekuja pia kiongozi mwingine, mawaziri kadhaa wamefika pia. Hajafika. Waziri wa viwanda amefika, waziri wa mifugo amefika, na katibu mkuu wetu amefika. Sasa leo mimi mbunge wa jimbo nimekuja, na namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kaniteua pia kuwa naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, na mimi nimefika hapa. Hii itaishia hapa, nawahakikishia. Kama ni bora tujue jambo moja kwamba aidha mradi huu unaendelea au hauendelei. Hauendelei, watuambie fedha za Watanzania zimeenda wapi, kwa sababu serikali inataka kuona viwanda vinafunguliwa, uwekezaji unakuwa mkubwa, tija kwa taifa, mapato yapatikane, ajira za Watanzania zipatikane, kazi zipatikane, lakini pia uchumi uweze kukua kwa wananchi wetu wa Shinyanga. Kwa hiyo hili ninalichukua kwa kweli kama mbunge, lakini pia kwa sura pia ya kulifikisha kwenye wizara, kwa sababu kukwamisha utekelezaji wa sera, ilani, sheria, taratibu, mipango na utekelezaji wa shughuli zozote za serikali, maana yake ni unakwamisha ofisi ya waziri mkuu, na hilo hatuwezi kukubali. Na ni ya maagizo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan, mmesikia juzi katika usimamizi wa fedha za halmashauri, katika kuhakikisha halmashauri zinakuwa na tija. Lakini mmemsikia pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika maelekezo ya kuhakikisha tuende kwa kasi katika kusimamia maslahi na utekelezaji wa sera katika halmashauri. Kwa hiyo hili jambo msubiri mapema sana, halitavuka mwezi huu, na katika kipindi hiki cha mwezi bunge la bajeti lazima tupate mbivu na mbichi kuhusu huu mradi. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.